Mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha TLP Dr. Augustine Lyatonga Mrema umezikwa leo hii katika kijiji cha Kiraracha kilichopo katika jimbo la Vunjo mkoani Kilimanjaro, ambapo viongozi mbalimbali wameweza kushiriki kwenye maziko hayo, akiwemo waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamadi Masauni, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu sera na bunge George Simbachawene, ambaye yeye ameiwakilisha serikali kwenye mazishi haya.
Uliniambia utalala, usifunge macho, usilale, uniangalie, unione. Uliniambia uniache, usifunge macho, ui, usilale mzee wangu, uniangalie babangu. Uliniambia utalala.
Peleke kule ndani. Twende Dore, Dore, tulia Dore. Tulia, mpeleke ndani. Twende basi dada.
Usifunge macho, uniangalie.
Peleke kule
Yesu, nimejikaza, nimemuuguza jamani. Yesu wangu.
Njoo, ngoja, njoo kaa kwenye kiti hapo. Njoo kaa kwa kiti. Njoo kaa. Eh? Ah, kiti akae hapa, atakaa hapa. Kaa hapo chini.
Napenda nichukue nafasi hii kuleta salamu za serikali katika msiba huu wa mzee wetu Augustino Lyatonga Mrema. Na katika kufanya hivyo pia nilete salamu za viongozi wengine akiwemo makamu wa rais Mzee Mpango, Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi, Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawa wote wamenituma niwaletee salamu za pole, poleni sana. Ndugu zangu, Mzee Mrema alikuwa ni kiongozi. Kiongozi amefanya shughuli mbalimbali katika serikali, lakini pia amefanya shughuli katika siasa. Na katika wakati wa uhai wake tutamkumbuka kwa mengi kama ambavyo yamesemwa na sitaki kuyarudia. Lakini kipekee sana sisi kama serikali tuna kila sababu ya kuungana na familia hii kwa ushujaa mkubwa, tukiakili matendo mema ambayo mwenzetu huyu alitenda kwa taifa letu. Hatuwezi kusahau mchango wake mkubwa katika maendeleo ya demokrasia katika nchi hii. Hatuwezi kusahau mchango wake mkubwa katika masuala ya uchumi wa nchi yetu na maendeleo ya kijamii kwa ujumla. Kwa hivyo mengi yamesemwa na wote walioyasema kwa kweli wanashuhudia yale ambayo mwenzetu ameacha kama alama katika wakati wa uhai wake. Na sisi kama serikali tunaungana nanyi kama alivyosema, lakini kubwa na tunalosisitiza ni kuenzi yale mema ambaye ametenda, ameacha kama alama. Mrema tunamkumbuka kwa uzalendo wake, tunakumbuka kwa kupenda demokrasia, lakini pia kwa kupenda amani na utulivu katika nyakati zote. Itakumbuka kwamba ni mtu mwenye rekodi kubwa katika siasa za ushindani wa nchi yetu. Alipata kura nyingi sana za alipogombea urais, na kwa hivyo kumbukumbu ile, lakini na hata baada ya yale yote bado aliendelea kupenda nchi yake na kuhubiri amani na utulivu. Sisi kama serikali tunaungana nanyi katika wakati huu mgumu, na tunaomba tu tushike msiba huu kwa moyo mkuu, maana sisi sote tunakwenda safari hiyo. Yeye ametutangulia na sisi tuko nyuma yake.
Mzee Mrema alitumikia taifa hili kwa uadilifu, uaminifu na weledi mkubwa miaka mingi sana kwa nafasi mbalimbali, ikiwemo nafasi hii ambayo Mimi leo hii ni kwa dhamana ya kuisimamia wizara ya mambo ya ndani ya nchi, na siku zote nimekuwa Mzee Mrema ni role model wangu, na nimefarijika sana pia amekuwa na sisi kwenye wizara hii wakati nilipokuwa naibu waziri wa mambo ya ndani kama mwenyekiti wetu wa bodi ya parole kwa kipindi cha miaka 3, lakini vile vile akaongezewa muda mwingine wa miaka 3 ambao muda wake mwingine ulimalizika mwezi wa Julai mwezi uliopita, na mpaka sasa hivi bado hakuna mwenyekiti mwingine wa parole aliyechaguliwa. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana katika wizara hii, ni mtu muhimu sana kwa sisi viongozi sasa hivi tulikuwa tuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo tumeondokewa sio pekee yetu kama familia, lakini taifa kwa ujumla. Hivyo nimalizie kwa kusema kwamba nimekuja na rambirambi ili niweze kukabidhi na ujumbe na husika tupatie, lakini nashukuru sana kwa fursa hii.
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na pili nitumie nafasi hii kuwapa pole wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro kwa kuondokewa na mzee wetu.
Au naibu wa msajili wa vyama vya siasa Tanzania.
Ni mwanasiasa mkongwe, amefanya kazi kubwa katika serikali yetu.
Shada la Mheshimiwa
Sisi bado tukiwa wadogo tunamsikia tu mzee Mrema.
mkuu wa mkoa limefika.
Lakini na pili amefanya changamoto kubwa au ameleta changamoto kubwa sana hata katika hizi harakati za kisiasa za upinzani katika taifa letu.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Lakini kubwa ni mzee mwenye msimamo.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa anafuata.
Lakini yote na yote nilichojifunza kutoka kwake, tutofautiane kwa mawazo, lakini mawazo hayo yasidiriki kubomoa nchi yetu ya Tanzania.
Anafuata naibu msajili wa vyama vya siasa. Anafuata mwakilishi wa mkuu wa jeshi la magereza Tanzania.
Kwa hiyo tutofautiane mawazo ya kuijenga Tanzania, lakini tusibomoe nchi yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku bado amesimamia mama Tanzania. Kwa hiyo kwa sisi viongozi vijana ni jambo kubwa sana la kujifunza.
Mwakilishi wa mkuu wa magereza Tanzania.
Ni tofauti ya kiitikadi, lakini bado ameiweka mbele nchi yake ya Tanzania.
Anafuata mwakilishi wa katibu mkuu wa CCM Taifa.
Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa sana. Kwa hiyo kubwa ni waase vijana wenzangu ambao tupo katika hizi siasa. Siasa sio vita, siasa sio ugomvi.
Anafuata mwenyekiti wa CCM mkoa.
Mwisho wa siku sote sisi ni Watanzania. Kwa hiyo tutofautiane kimawazo, lakini mawazo hayo tunatofautiana yalenge kuijenga nchi yetu ya Tanzania.
Anafuata mheshimiwa mbunge wa Vunjo.
Asante sana.
Anafuata wa CCK Taifa.
Anasimamia kile anachokiamini.
Ninaomba wa TLP niliona kuna makamu na katibu, tushike shada kwa umoja.
Hicho ni jambo kubwa sana kwa sisi viongozi. Maana mwingine anaweza akasema hiki, nikisema yeye anachokiamini kwamba hiki na ni haki changu kusemea, basi ndo anachokisemea hicho.
Viongozi wote wa TLP tushike shada kwa pamoja.
Hilo ni jambo kubwa sana, msimamo.
Afuate mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali Comrade Brenda Maro.
Lakini pamoja na msimamo, lakini bado anaangalia taifa lake la Tanzania, ndio kubwa.